Haleluya! Na mambo yatabadilika. Na situation hii sio permanent. This situation is not permanent. Mungu anaenda kufanya kitu. Wamama kujitia nguvu, tujikaze. Wailing women, tusichoke, tusichoke na kuja kuomba, tusichoke na kuja pamoja, tuendelee na kutia bidii na Mungu atatuonekania. Tutakaposonga utasimama Wailing Women, hai mimi sikuwa hivi, sikuwa hivi, nimeona Mungu. Haleluya! Wakati tulianza sikuwa hivi, nimemwona Mungu. Haleluya! Tutamuona Mungu. Ezekieli 37 maandiko inasema wakati Ezekieli aliambiwa, alipelekwa kwa mwanga na akaangalia, akaambiwa angalia, akaona mifupa mikavu. Aliambiwa, aliulizwa na Mungu, hii mifupa inaweza kuishi? Ezekieli akaiangalia, hii mifupa imekauka kabisa. Akamwambia Mungu, wewe wajua. Haleluya. Mungu wewe wajua. Ni kwa nini Ezekieli akamwambia hivyo? Kwa sababu Mungu ndiye aliye na neno la mwisho. Haleluya. Watu hawana neno la mwisho kwetu. Wanaweza kukwambia umefika mwisho. Wanaweza kukwambia hautabadilika, hautabarikiwa, hautainuliwa. Wanaweza kukwambia, lakini hiyo ni maneno ya mwanadamu. Mungu anasema ninakuwazia mema, wewe ninakupangia kesho iliyo na matumaini. Haleluya! Kesho yetu ni kubwa kuliko leo. Kesho yetu ni kubwa kuliko leo. Mimi huwezi nitisha ati kwa sababu ya leo yangu. Na si ninajua kesho yangu ni kubwa kuliko leo. Na kama leo niko hapa, kesho nitakuwa pale. Na kesho hiyo ingine nitakuwa pale, kwa sababu Mungu wetu ni wa kuhamisha from one glory to another. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko ikasema, Mungu akamwambia, hii mifupa ambayo unaiona imekauka ni nyumba ya Israeli. Haleluya. Lakini mimi Bwana nitayafungua makaburi yao, na mahali walizikwa nitawatoa na nitawaweka katika nchi yao, na watajua mimi ndiye Mungu, Mungu wao. Haijalishi umewekwa makaburi ya aina gani, haijalishi umefinyiliwa wapi, haijalishi umewekewa mistari ya aina gani, umezuiliwa mpaka wapi, Bwana anasema mimi mwenyewe nitawabadilisha watu wangu. Haleluya. Nitafungua makaburi waliowekwa na nitawainua na nitawaweka katika nchi yao. Haleluya. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Mungu anaenda kusikia kilio chako. Shikilia wokovu, shikilia neno la Bwana. Haleluya. Tuweze kusimama. Shikilia, usikufe moyo. Usikufe moyo. Mtazame Mungu ili upate kuishi. Kuna uzima pale mbele. Songa mbele, usikae mahali ulikuwa mwaka uliopita. Usisimame mahali pamoja. Chukua hatua ya kusonga mbele. Tenda mambo tofauti. Haleluya. Amini tofauti. Sio vile uliamini jana. Amini zaidi. Kwa sababu Bwana wetu ni Mungu anayetupenda, anayetuwazia mema, aliye na mipango mema kwa ajili yetu. Watu wengi wanaweza kupangia mabaya, na kwa sababu adui zetu ni watu wetu, wale wa nyumba zetu, wanaweza kukupangia mabaya. Dada yangu, usikate tamaa, usiwachukie, usiwachukie, usiwanyeshee kidole. Waambie na muda tu, mtaona vile Mungu wangu atatenda.
Kwa sababu yeye ananipangia mema na wala sio mabaya. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona, viumbe vipya naona, damu ina nguvu iliyoondoa uovu ulionidhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Inua mikono yako mbele za Bwana, umwambie Mungu aweze kukushika mkono ili usikate tamaa katika safari. Mwambie Bwana akupe hekima inayostahili, inayofaa katika njia ya wokovu, na ili ukawe mwerevu, ukaweze kusimama na kufikia hatima yako. Mwambie Bwana, niwezeshe, niwezeshe kuvumilia yote, niwezeshe Bwana kuvumilia shida zote, kuvumilia aibu, kuvumilia kuchekelewa, kuvumilia kufinyiliwa. Nipe Bwana neema ili Bwana niweze kushinda, kwa sababu pale mbele kuna suluhisho, pale mbele kuna kuinuliwa. Mwambie Bwana akupe nguvu za kusonga mbele, za kusonga mbele, maana mbele kuna usalama wetu, mbele kuna ushindi, mbele kuna wokovu, mbele kuna kuona Mungu. Mwambie Bwana akushike mkono, mwambie Bwana akuwezeshe. Hii safari hatuwezi bila Bwana, hii safari ni ngumu. Tusiposhikwa mkono, tusipowezeshwa, anayetuwezesha ni Bwana. Paulo akasema, ninayaweza yote, ninayaweza yote ndani yake aniwezeshaye, naye ni Mungu wetu. Mungu anaenda kutuwezesha, anaenda kukamilisha kazi njema aliyoanzisha ndani yetu, anaenda kukamilisha. Mulilie Bwana, maana Mungu anasikia kilio chetu. Mungu anasikia tunapomuomba, anasikia tunapomuita. Anasema, niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa yale ambayo hamyajui. Oh, mulilie Bwana, mwamini Bwana siku ya leo, mwamini, mwamini Bwana kwa maisha yako, mwamini Bwana kwa Tunakuinulia mioyo yetu Bwana, tunakuinulia mioyo yetu Bwana, tunakuinulia boma zetu, tunakuinulia watoto wetu, tunakuinulia oh maisha yetu Bwana. Ni wewe uliye na neno la mwisho, ni wewe uliye na uwezo, ni wewe unayeweza ndani yetu Bwana. Tunaomba neema yako, tunaomba nguvu zako Bwana, mimina nguvu zako Bwana, tufanye kuwa tofauti Bwana, tuinue Mungu ishie milele, panua mipaka yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuwezeshe, tuwezeshe katika safari, hatuwezi bila wewe Bwana, tunaweza ndani yako Yesu, tuwezeshaye, tuwezeshe Bwana, tupe hekima Bwana, tupe ufahamu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tenda jambo, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya Bwana, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo tunakutazamia Mungu, tunakuinulia macho yetu, tunakuinulia ndoa yetu Bwana, onekana kwetu Bwana, onekana Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Bwana, pokea sifa, Bwana, pokea utukufu, pokea sifa Bwana na heshima, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, kwa kuwa Bwana unastahili. Oh, we give all the glory and honor to you. You are worthy, our God. There is none like you, our Father. Oh, we never we trust in thee. We trust in your salvation, O God. We look up to you, my Father. We believe in Jehovah. Oh, you are our God.
Asante Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa neno lake asubuhi ya leo, vile limekufikia kwa njia ya kipekee na kwa njia kubwa. Mshukuru Bwana kwa hiyo maneno ambayo ni ya udhamani, ambayo yana dhamana kubwa, ambayo ni ya ajabu. Mwambie Bwana ni asante hata kwa mtumishi wake siku ya leo, vile ametumia, alituma neno likakufikia. Asante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Simama kidogo, simama kidogo tu, simama kidogo tu, ujinyoshe kidogo, inua mikono namna hii, inua zaidi ya kichwa chako, peleka juu juu kabisa. Ikoje unaweka meza, unafanya vizuri, jinyoshe kabisa mbele ya uwepo wa Bwana. Haleluya, barikiwa. Tunaweza tukaketi tayari. Karibisha.